Moja ya kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwafurahisha mashabiki wengi sana wa Dunia ni kurejea kwa yule Matilda original. Lakini nadhani hiki ambacho naenda kukwambia sasa hivi huenda kikakuletea hofu wewe kama mfuatiliaji wa series ya Dunia, kwa sababu sidhani kama ulikuwa unategemea hiki ambacho mimi nataka kukwambia kuhusiana na Matilda. Wengi najua mnajua amerudi, ndio jumla hiyo mpaka filamu itakapokuja kuisha tuko naye Matilda. Lakini vipi kama nikikupa taarifa tofauti? Bana, mimi nikwambie tu kwamba nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote ambazo ni exclusive, lakini pia story zote kuhusiana na kila ambacho kinaendelea utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi mimi ninachokuomba ni kitu kimoja tu. Wewe shabiki wa Dunia na mfuatiliaji wa Bongo Movie ambao unataka kupata updates zote, lakini pia unataka kupata stories za mastaa kupitia channel yetu, basi usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ni kitendo cha sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe lililopo hapo chini ya video hii hapo, hivyo ndio kulia hapo chini, ukilibonyeza utakuwa umetisha sana, alafu utabonyeza kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa pale ambapo kutakuwa kuna sintofahamu ama kuna kitu kingine kipya ambacho kitakuwa kinaendelea ambacho wewe itakuwa ni muhimu kukifahamu. Kwa hiyo point ya msingi, bonyeza neno subscribe, alafu twende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu nini hasa ambacho nimekuletea kuhusiana na Matilda wetu, Matilda original ambaye tulimsubiri kwa hamu sana, final ameshaweza kuja. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe, tuanze tu mwanzo mpaka mwisho, lakini kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe. Sasa wengi tumefurahi sana kurejea kwa Matilda kwa sababu ndio tulikuwa tumemzoea. Of course ni mmoja tu ambao wamekuja kuchange na kufanya dunia ionekane kama vile mpya tena, ingawaje yule ambaye alikuwa amemreplace huyu original alikuwa anafanya poa sana, lakini kutokana na request za mashabiki, kutokana na vile ambavyo alikuwa amemwadmire yule Matilda original, basi director akaona so kesi bwana, ngoja nimrudishe ili kwa ajili ya kufanya mashabiki wengi waliokuwa wameboeka waendelee kuenjoy hii series. Kwa hiyo finally Matilda akawa amefanikiwa kurudi, na kama utakuwa ni mtu ambaye unanifuatiliaga sana, ni kwamba nishagi kuletea taarifa kuhusiana na chanzo ambacho kilipelekea Matilda akawa hayupo kwenye series ya Dunia, na mpaka amerejea imetumika nguvu kubwa sana kiasi kwamba kuna jambo moja ambalo huenda likaenda kufelisha. Mpaka sasa hivi Mati amerudi katika series ya Dunia, lakini ni kwa makubaliano ambayo muda wowote tena anaweza akahitajika kwamba huyu ambaye alikuwa amemkataza huko nyuma, basi na au akaamua kumkataza tena, na mwisho wa siku tukawa tuna namna zaidi tu ya kumleta yule Mati ambaye alikuwa amemreplace huyu hapa hivi. Sasa story iko hivi, kama utakuwa unanifuatilia vizuri, nishagi kukwambia kabisa kwamba huyu Matilda alikuwa ameondoka kutokana na sababu ya mume wake, na kwenye moja interview Mati alishawahi kusema kwamba mume wake amekuwa akizingua sana, ni mpenzi wake of course, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukamuita mume wake kwa sababu imekuwa official. Alikuwa anazingua sana, lakini hakuwa na namna, ilibidi avumilie kwa sababu ndivyo ambavyo ilitakiwa afanye. Baadaye mume wake ni kama vile uvumilivu ulimshinda, akaamua sio kesi bwana, mimi siwezi nikakubali mpenzi wangu aendelee kuigiza kwa namna hii hapa hivi, bora atoke. So alimind kinoma noma, ndio ikaja kutokea ile Matilda akawa ameacha kuigiza na filamu ya Dunia, ijapokuwa sababu zilikuwa nyingi sana mliletewa na kila mmoja alipokea sababu tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba ni masuala tu ya kifamilia ambapo mpenzi wake ni kama vile alikuwa ameanza kuzingua kwamba hataki Matilda aigize. So ilichukua muda mrefu sana, na kama uliona taarifa nasema kwamba alikuwa anaumwa, lakini hakuwa anaumwa. Ndio maana nakwambiaga kwamba ukinifuatilia utapata ukweli wote. So baada ya kwenda kubagain na mume wake na kuona hali halisi iliyopo, mashabiki wanamtaka yeye Matilda, ikabidi tuongee naye, lakini jamaa kishingo upande sana akaweza kumwachia Matilda, and finally tunamwona Matilda sasa hivi karudi tena kwenye game na anafanya poa zaidi, na mashabiki wamempokea kwa mikono miwili kiasi kwamba ni kama vile dunia imezidi kupata wale watu ambao walikuwa wamekata tamaa kuitazama. Sasa je, Matilda tunaye mwanzo mpaka mwisho? Hili ni swali ambalo bila shaka mashabiki wengi wanatamani kufahamu ukweli wote. Issue iko hivi, yule jamaa haeleweki, yani huyu ambaye alikuwa anamkataza Matilda. Kwa hiyo kifupi unaweza kumuona Matilda yupo kwenye episode 3 4, alafu baadaye ukamwona amepotea, amekuja yule mpya. So issue itakuwa kama hivyo. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa unamwona Matilda mpya yupo, usije kushtuka kwa sababu inaweza ikawa tayari yule jamaa kasha change upepo akamtaka Matilda wake aweze kubaki naye nyumbani. Ila cha msingi ni kwamba mimi hapa hapa nitakuwa nakuletea updates zote kwamba bwana, episode fulani hatutamshuhudia Matilda original, tutamshuhudia Matilda yule wa pili. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba kupata taarifa zote. Muhimu tu ni kwamba ukiwa umesubscribe kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapo hivyo utakuwa umetisha sana, lakini pia utakuwa umejiweka katika nafasi sahihi ya kuhakikisha kwamba kila updates utakuwa unaipata. Ukija hapa YouTube hakikisha una search Bongo Vibe Itakuja channel yetu hii hapa hivi, utakuwa unaangalia nini kipi ambacho kimeweza kujiri na utakuwa notified kila wakati ambapo wewe utakuwa unahitaji kufahamu kweli yote, na sio kuhusiana na Matilda tu, utakuwa unafahamu taarifa kuhusiana na mastaa wengine wengi sana, hiyo Bongo Movie, entertainment, udaku, lakini pia story nyingi ambazo kwa kweli zitakuwa ni variable kinoma noma na zitafanya siku yako iweze kwenda poa na ufahamu vitu vingi ambavyo ulikuwa vijui. So in case ulikuwa unajiuliza Matilda yupo pale, lakini inaweza isiwe jumla, inategemeana na reaction ya mpenzi wake kama atabadilika au vipi. Lakini all in all, kwa sasa hivi tuko naye, tunatamba naye, na point ya msingi subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, lakini ukilike video na kushare video ndio umetisha sana. Lakini tuambie wewe unatamani Matilda aweze kukaa jumla au ndio tuseme kwamba itakavyokuwa na iwe, yani yoyote akiigiza au yule Matilda wa pili au huyu Matilda original, yote ni sawa tu. Tuambie kwenye comment section, ila usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.